Kazi yako inaonekana. Na kila siku tunasema mwanadamu akiwa anataka kupata mpaka ajitafutie. Wewe umezunguka Kenya hii kutoka 2013 ulipokuwa naibu wa rais, na wengi wakipata viti wanapumzika, lakini wewe haukupumzika. Umekuwa na sisi hapa Kwale, umezunguka Kenya nzima. Hata hivi juzi, kutoka juzi ufike hapa, ulianza jana kwangu, tukachangia makanisa, tukafungua ofisi ya polisi na ya chifu, tukaondoka tukaenda kule Kilifi Watamu, ukaenda kuchangia vijana wa wheelbarrow na wale wa bodaboda na wale wa saluni. Tukatoka pale tukaenda Watamu, tukatoka Watamu tukaenda Kisauni. Huyo ni mtafutaji, na kila siku mtafutaji Mwenyezi Mungu anakuona. Ndio maana sisi tunasema kuwa kama ni hasla, wananchi wa Kwale tuko tayari, tumemaliza hiyo kazi, kwa sababu tulikuwa na ushabiki wa kupigia vyama. Lakini vyama wakishapigiwa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kila mmoja huenda kwao. Ifike baada ya mwaka mmoja tena wa siasa, waje watujangenye, watutapeli kifikra. Lakini tumeamka, fikra zetu ziko poa, na sisi tuko na wewe, na tutahakikisha wananchi hawa wanaona mambo inavyofanyika. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe unajituma, wewe hujakuwa endorsed.